Hii ndiyo siri ambayo imejificha kwenye biashara aina ya restaurant hapa Tanzania na ulimwenguni kote. Ni siri ambayo inawafanya watu wengi waweze kuinteract nayo pasipo na wamiliki wa sehemu husika kufahamu. Siri hiyo ni kwamba asilimia kubwa ya watu wana interact na restaurants baadhi kulingana na decoration na sio picha za chakula au misosi ambayo huwa zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni vigumu sana kumfanya mtu atengeneze taswira ya ladha ambayo inapatikana kwenye chakula hicho kwa kuangalia tu kwenye picha, lakini ni rahisi sana kumpata mtu aweze kuja kwenye eneo lako la biashara, kwenye hiyo restaurant husika, kwa sababu ya mandhari iliyomvutia. Kwa sababu mtu akija kwenye restaurant haishii tu kula, lakini anaishia kuenjoy sehemu ambayo aliyopo. Watu wanafanya vitu kibao baada ya kula au kabla ya kula. Ni kwa sababu gani? Wako appreciated na eneo waliloenda. Kuna wengi wametumia hii mbinu pasipo na kujua kama ni iko more profitable. Ule muda ambao social media manager anatumia kutengeneza graphics za vyakula, ijulikane ya kwamba hiko chakula hata nyumbani mtu akijifunza anaweza kupika, lakini hizo decorations ambazo umezifanya ni vigumu sana mtu kukuiga na kuziapply kwenye biashara yake. Take tip.